Hii leo Machi 9, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan ametangaza mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri. Katika taarifa yake iliyotolewa na Ikulu jijini Dar es Salaam, imeeleza katika kuboresha utendaji kazi wa serikali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa, makatibu tawala na wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mabasi yaendayo kasi haraka yaani UDART. Mabadiliko hayo yakawa kama yafuatavyo. Katika uteuzi na uhamisho wa wakuu wa mikoa, amemteua Luteni Kanali Patrick Kenan Sawala aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Tandahimba kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Bwana Paul Matiko Chacha aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Misungwi ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora, na Daniel Godfrey Chongolo ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Katika upande wa uhamisho, Kanali Ahmed Abasi amehamishwa kutoka mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mtwara kwa mradhi, kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Halima Omar Dendego amehamishwa kutoka mkoa wa Iringa kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Peter Joseph Serukamba amehamishwa kutoka kuwa mkuu wa mkoa wa Singida kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Na katika upande mwingine, Balozi Batilda Buriani amehamishwa kutoka mkoa wa Tabora kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Hiyo ndio taarifa, lakini pia kuna taarifa katika taarifa hiyo imeambatanisha pia uhamisho wa makatibu tawala wa mikoa, lakini pia kuna uteuzi wa wakuu wa wilaya ambapo Bwana Abdalla Mohamed Nyundo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilwa, Festo Kiswaga ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Monduli, Kanali Evans Mtambi ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga, Almas Isa Hazali ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Hanang' na Joakim Nyingo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilolo. Kwa upande wa uhamisho katika wakuu wa wilaya, yupo Deusdedit Katwale amehamishwa kutoka wilaya ya Chato kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Tabora. Janet Peter Mayanja amehamishwa kuwa kutoka wilaya Hanang' kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Chamwino. Wengine wapo akiwemo Julius Mtatiro amehamishwa kutoka wilaya ya Tunduma kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Shinyanga. Na taarifa hii imeambatanisha orodha ndefu ambayo kama unaiona katika picha mjongeo ikionyesha wale waliohamishwa na lakini pia uteuzi mpya ambao umefanyika. Lakini taarifa kubwa mtazamaji wa Mimi Online TV ni pamoja na hii ya uteuzi wa Waziri Kindamba aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tanga ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mabasi yaendao haraka UDART, na Bwana Kindamba anachukua nafasi ya Gilead Wilson Ngewe ambaye atapangiwa kazi nyingine. Hii ni Mimi Online TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.